Mwambie welcome to the word of God. Karibu kwa neno lake Mungu. Amen and amen. Glory to God. Where did our scripture coming? Where did our scripture reading come from? Jeremiah 4 ndio itakuwa our opening scripture. Then we shall be coming to Jeremiah chapter 20. So you can put karatasi hapo kwa Jeremiah chapter 20 so that we can come back there quickly. But let's go to Numbers 21. Let's go to Numbers 21. Numbers 21. Hesabu 21. On verse 4. Put your eyes on verse 4. Put your eyes on verse 4. Put your eyes on verse 4. Nitasoma, my version is New King James Version. You can follow me from whatever version. The Bible says, "Then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom, and the soul of the people became very discouraged on the way." 21 verse 4 Kiswahili inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kwa sababu ya ile njia. The people became very discouraged on the way. Wale mko na English version ya kila aina. Do you have the word discouraged? Do you have the word discouraged?
Yes.
Kama huna the word discouraged, what do you have there? Yule ambaye hana the word discouraged, what do you have there? Impatient. Aha. Any other? Lydia, the same? Impatient? Okay. But the keyword there is discouraged. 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 The people became discouraged. Discouraged. Now, allow me 1 minute to make this introduction. Nataka nizungumzie on the message title, Overcoming Discouragement. Overcoming Discouragement. Overcoming Discouragement. Kushinda hii roho ya kufa moyo. Roho ya kufa moyo. And katika my small introduction, ningependa niwajulishe kwamba kuna story ambayo imekuwa told one time. A story was told one time about the devil. Ya kwamba the devil, kuna siku moja the devil aliweza kuweka his tools up for sale. Aliweza kuweka vitu zenye alikuwa nazo, some tools up for sale, ili zipate kununulika. Kununulika. It's a story, isn't it? Yeah. Na akaweza kumark every tool for public inspection, na akaweza kuweka its appropriate sale price kwa kila tool, kila tool, kila tool. Na kati ya zile tools ambazo devil aliweza kuweka kwa display so that zipate kununulika, na zinanunulika by the way until today. Hiyo duka ya devil iko na business. Bwana Yesu asifiwe. So let me give you a few tools about the devil aliweza kuweka on display na akaweka price, na nitakwambia tool moja ilikuwa na price ya juu sana, ya juu sana. Lakini part of the tools aliweka on display, moja ilikuwa ni hatred, ya pili ni envy, ya tatu jealousy, ya nne deceit, yaani uongo, ya tano bitterness, ya sita pride, pride, pride. So he laid these tools apart. Lakini kuna moja ambayo ilikuwa pale, another Ambayo ilikuwa inaitwa discouragement. Discouragement. Na kwa hizi tools zote ambazo nimetaja, nimesema hatred, envy, jealousy, deceit, bitterness, pride, alafu discouragement. Kwa hizi zote, discouragement ndio ilikuwa na extremely very high price. Very high price. Very high price. So, kuna watu walikuja wakamuuliza wale walikuwa wananunua, wale wananunua envy, wengine wananunua hatred, wengine wananunua bitterness, because hizi tools zote ambazo nimetaja hazipatikanaki kwa duka ya Mungu. You can only buy them kwa duka ya the devil. Have you ever bought any one of those ones I've mentioned? You have never been bitter. You have never been envy. Are you serious? You have never had jealousy. Every one of us have gone to that shop of the devil. I'm telling you. And we bought those things. Lakini let me tell you, on those products, yeah, the most expensive one was which one? Discouragement, and it is still expensive even today. So the buyers, wale ambao wananunua, wateja wake, hata huenda hii wiki devil amepata wateja kadhaa wa hizi products ambazo nimetaja, na huenda hata pengine kuna mwingine umekuwa discouraged this week. Yeah, you are at the devil's shop. You bought discouragement. So the shoppers asked why discouragement ilikuwa na the very big price. Do you know what the devil replied? The devil akasema, because it is more useful to me than the buyers. Devil akasema iko expensive sana juu because it is more useful to me than the others. Na akasema I can pry upon a person's heart with that when I cannot get near her or him with the other tools. Akasema natafuta mioyo ya hawa buyers. Hawa wanakuja kununua hawa, natafuta mioyo yao. Na akinunua discouragement, naweza kufika kwa moyo wake haraka kuliko vile naweza kupata moyo wake nikitumia the other tools. And once I am inside their heart, I can make him or her do whatever I choose. Yeah, it is badly worn out. Na wakamuuliza tena ni kwa nini hii discouragement hizi zingine zinakaa new new kidogo hata kama ni second hand, lakini hii na discouragement iko worn out, ni kama imezeeka sana, ni kama imetumika sana. Akasema kwa hizi tools zote hii ndio hununulika sana na watu wengi huitumia sana. Watu wengi huitumia sana hii tool ambayo inaitwa discouragement. So brothers and sisters, discouragement is Satan's number one tool for use against Christians. Number one tool that Satan uses against us is the tool called discouragement. Father, in the mighty name of Jesus, I surrender this message unto you. May you take charge and may the Holy Spirit take over, Lord, for the glory of your name. In Jesus' name I pray. Amen. Kama tunakutana nawe kwa mara ya kwanza, my name is Pastor Josephat Ngaira, nikiwa mchungaji wa mahali hapa. And the Lord bless you. Can I get a better amen? Mama Director wetu Maraga, I still love your English. I just don't know why. We have missed that English. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kizungu ya Mukumu Girls bado tunaimiss, eh? Niliona hivyo mpaka kashangaa. Ni kama anaona Maraga for the first time. Mpaka ukaimba wimbo wa English. Si uliona vile tulizubaa? Sisi tumezoea Sambila moyo. Amen. Amen. So, discouragement is Satan's number one tool for use against Christians. And it is part of, kwa sababu gani? Discouragement can become part of our everyday life if we do not take care. Eh? Now, discouragement comes most often when, how does discouragement come? We are going to look at a few causes of discouragement. But now nimesema the scripture that we have read, in Numbers 21 verse, Numbers 21 verse, Numbers 21 verse 4 inaonyesha ya kwamba wana wa Israeli, they battled against discouragement. Let me tell you something, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, let me tell you something. Discouragement is something we can battle. You can battle against discouragement. Na ni kitu ambayo we battle against it almost on a daily basis. Yeah? Wakristo wote tumepatikana ya kwamba tumeenda katika shop ya shetani and he is selling it on a very high price because iko na wateja, iko na wateja, iko na wateja. Wakati iko na value na kinauza vizuri, unaweza kuweka price juu, na zile ambazo haziendi sana ndio unaweza kuweka price ya chini. So discouragement is very profitable to the devil. Lakini nataka nimtangaze siku ya leo ya kwamba katika jina la Yesu wateja wa shetani wanaenda kupunguka katika wiki inayokuja na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Zile pesa tumepelekea shetani kwa sababu ya kununua discouragement, nataka shetani nimtangazie wiki hii anaenda kurekodi sales ambazo zinaenda chini katika jina la Yesu. If you believe, sema I believe. I believe. But to be very honest, I want to tell you that discouragement is a battle that each and every one of us will go through. Will go through. So today, I am talking about overcoming discouragement. Now, discouragement comes most often when you do the right things, but you experience poor results. You do the right things, but you experience poor results. You work hard, but you don't make progress. You show up to practice every day, giving the practice all you can, practicing in every area of your life, but you lose. For footballers, for example, or for wale ambao wako involved in games, you lose in every game, lakini unakuta practice umeenda, practice umeenda. But I want to give you a few examples. Every time I look on a parent playing the keyboard, sometimes I see discouragement in his face. Ama namna gani pale? Yeah, especially when this thing kwamas in the middle of the song. Huwa nakuhurumia sana, but I keep praying for you. Now from you, I look at Eddie when Eddie is leading a song and the keyboard has kwamad. Kwamad is a Hebrew name for it's a Hebrew word for what? For kukwama in Kiswahili, isn't it? So I look at Eddie and I see he is getting discouraged mpaka anaanza kuzungumza in tongues during singing, lakini hakuwa azungumza in tongues. Hallelujah, inulia Bwana mikono juu. Unajua hapa tuambie tuinue mikono juu, but it's discouragement. Hallelujah. So a parent can get discouraged because he keeps training, but these things keep challenging him. Alafu inamchallenge just when it is needed the most. Yeah, discouragement will come. Yeah, you can get discouraged when, for the parents who are here, you spend time with your child, going out of your way to parent the best way you know how, but they just end up rebellious. They just end up doing things that are just contrary in this world, away from what you are trying to achieve in your family. Discouragement will come in mahali pa kazi, in place of work, in our families, in our everyday life. Discouragement as a way of just coming in. Ningependa niwajulishe kwamba discouragement eats a hole in our hearts. Inaweka shimo in our hearts. It makes us want to quit. Saying, tunaanza kusema mambo kama I shouldn't even be doing this. You can even end up blaming God. But I am here to tell you, we can overcome this spirit of discouragement. Tunaweza overcome this spirit of discouragement. Now, let's go to our main text in Jeremiah chapter 20 Alafu ni kwa nini we are going to there chapter 20? Tunataka tuone how Jeremiah was discouraged. Yeah, and you might wonder, hey, even a prophet is getting discouraged. The answer is yes. Men of God get discouraged. Everyone will suffer. Everyone lies in the danger of suffering, of encountering hili jambo la kuvunjika moyo, kuvunjika moyo. So tunaporudi pale Jeremiah, nataka tuweze niweze kusoma tu kwa haraka, niweze kusoma kwa haraka Jeremiah chapter 20, and then after reading we shall go straight to saying what the Lord has for us to say today. So maandiko yanaanza, and because this church is the English speaking church, wacha tu ni dwell na Biblia ya Kiingereza. Now the Bible begins with verse 1, begins with verse 1 of chapter 20, lakini for us, ili tuelewe the context of verse 1 of chapter 20, we have to begin from chapter 19, chapter 19, verse 14, chapter 19 verse 14 and 15. Tutoke tu hapo ndio tukiingia, because chapter 1 of verse 20 is a continuation of what is happening from chapter 19. So nisome tu mistari mifupi hapo miwili, 14 and inasema, "Then Jeremiah came from Tophet, where the Lord had sent him to prophesy. And he stood in the court of the Lord's house and said to all the people, 'Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, behold, I will bring on this city and on all her towns all the doom that I have pronounced against it, because they have stiffened their necks, that they might not hear my words.'" So Jeremiah alitangaza akasema, nitaleta mambo, Mungu amesema anaenda kuletea hii mji huu maafa makubwa, kwa sababu Israeli na Yuda mmemkataa Mungu. Mungu anaenda kuleta maafa makubwa sana, na hiyo ndio ujumbe ambao ameutangaza in chapter 19 yote from verse 1. Jeremiah amedeclare, Mungu alimwambia enda ukachukue chombo cha udongo ukatangaza kwa wazee wa Israeli ya kwamba nitatuma taifa la Babiloni litakuja kuharibu huu mji. Na Jeremiah akatangaza hiyo ujumbe, ndio ujumbe ambao unamletea shida katika chapter 20. Now we proceed in chapter 20 verse 1. The Bible says, "Now Pashur, the son of Immer, the priest, who was also chief governor in the house of the Lord, heard that Jeremiah prophesied these things." So huyu ndugu Pashur ambaye alikuwa ni mkuu sana katika hekalu alisikia yale mambo Jeremiah alikuwa ameprophesy against Judah. Then verse 2 inasema, "Then Pashur struck Jeremiah the prophet and put him in the stocks that were in the high gate of Benjamin, which was by the house of the Lord." Huyu Pashur alikuwa mkuu wa sinagogi ama hekalu, aliweza kumpiga Jeremiah the prophet. Wapendwa, Jeremiah the prophet, na alimpiga vibaya sana mpaka akatoa amri Jeremiah aende afungwe katika mbao. Hiyo mlango sababu ni mbao zile zimechongwa, unaingiza mguu mmoja, unaingiza mwingine, alafu mikono kwa mwingine ingine ni kama ile nini ya ng'ombe, alafu mikono na miguu inafungwa kule mbele na mbao hapa katikati. Unakaa katika hali ambayo umejikunja kwa masaa mengi, na Jeremiah alifunguliwa the following day. Jeremiah alikuwa katika mateso makubwa sana kwa sababu ya unabii, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya neno la Mungu. Akajipata anapigwa, anateswa kwa sababu ya kusema neno la Mungu. Verse 3, "And it happened on the next day that Pashur brought Jeremiah out of the stocks. Then Jeremiah said to him, 'The Lord has not called your name Pashur, but Magor-Missabib.'" Ama NIV Misabibu, si ndio? Mizabibu, eh? Okay, verse 4. For thus says the Lord, behold, I will make you a terror to yourself and to all your friends, and they shall fall by the sword of their enemies, and your eyes shall see it. I will give all Judah into the hand of the king of Babylon, and he shall carry them captive to Babylon and slay them with the sword. Verse 5. Moreover, I will deliver all the wealth of this city, all its produce, and all its precious things, all the treasures of the kings of Judah. I will give into the kings, I will give into the hand of their enemies, who will plunder them, seize them, and carry them to Babylon. And you, Pashur, and all who dwell in your house shall go into captivity. You shall go to Babylon, and there you shall die and be buried there, you and all your friends to whom you have prophesied lies. Because Jeremiah, huyu jamaa Pashur, Jeremiah anaprophesy, anasema taifa litaenda Babiloni, Wababiloni watakuja, taifa litabomolewa na watu wataenda Babiloni. Na huyu Pashur naye anaambia watu hakuna kitu kama hiyo. Mungu bado ni mwema kwetu, Mungu ametupenda, Mungu hatatuondoa, hataharibu hili taifa. So he was prophesying lies. Lakini Jeremiah alimwambia ile siku alipomfungua, alimwambia Pashur, ili ujue mimi ni mtumishi wa Mungu na nimenena neno hili kwa amri ya Mungu, hata wewe na familia yako na rafiki zako mnaelekea Babiloni, na ningependa nikutangazie as a confirmation, you will die in Babylon and you will be buried there. Jeremiah akatangaza hukumu hata kwa huyu jamaa anaitwa Pashur ambaye alikuwa ni the priest who was also chief governor in the house of the Lord. Alafu sasa Jeremiah's discouragement, sasa kuanzia verse 7, wacha tuone vile Jeremiah alikuwa very discouraged. Verse 7. Na sasa mniruhusu hiyo nipate kusoma katika Kiswahili. Na maandiko inasema, Ee Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Kila mtu hunidhihaki. Listen to that. Jeremiah is very serious. Anaambia Mungu, everyone mocks me. Kila mtu ananidhihaki kwa sababu ya the message. Because people don't want to hear bad things. People don't want to hear uncomfortable messages. As it's coming from God. People want to hear good news. People want to hear how God loves you. People want to hear you will make it. But when you come with a message that destruction is coming, you will all perish. And that was the message that God had given to Jeremiah. People hated him. People mocked him. Wengine wakaanza kumuita majina, prophet of the doom, prophet of the doom, prophet ambaye prophesy mabaya. Huyu hapa msimkaribishe kwa kanisa yetu, anatuhubiria tu mabaya, anatuambia madhambi zetu. So Jeremiah akaenda kando, akaanza kuuliza Mungu maswali. Anaambia Mungu, ee Mungu, umeniandaa, watu wananidhihaki. Alafu verse 8 anasema, maana kila ninenapo napiga kelele, ninalia, ninalia nikisema dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Lakini hii verse 9 inasema, then I said, I will not make mention of him, nor speak anymore in his name. But his word was in my heart Shut up in my bones. I was weary of holding it back and I could not. Jeremiah anasema hata kuna wakati alikuwa anasema sasa, kuanzia leo I will not speak God's word. Wacha ikae. Sitanena neno la Mungu, lakini hilo neno lilikuwa linakuja ndani mwake, linakaa kama nini? Linamchoma. Ili apate amani lazima afanye nini? Alitoe. Jeremiah anasema hata nikisema sitanena, hata nikisema sitaongea neno lako, ninakuta hata siwezi, sababu neno lako nikuja neno ambalo linanichoma mpaka nione nimelitoa. Nikishalitoa ndio napata pumziko. Pumziko. Verse 10, Jeremiah anaendelea na discouragement yake in verse 10. Verse 10. Anasema, maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Alafu anasema rafiki zangu wote wanaonivizia nisite, husema mshtaki, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika, nasi tutamshinda, tutajilipizia kisasi kwake. Hata rafiki za, Jeremiah lost even friends. Hata rafiki zake wakaanza kuwork against him, ya kwamba tutapataje neno la kumshtaki ili tumvizie tupate kumshinda, because maneno yake ni maneno magumu, hatutaki kuyakubali. Jeremiah is facing a discouragement in his ministry. Alafu verse 11, Jeremiah anajitia moyo. Anasemaje ni verse 11? Anasema, but the Lord is with me as a mighty, awesome one. Therefore, my persecutors will stumble and will not prevail. They will be greatly ashamed, for they will not prosper. Their everlasting confusion will never be forgotten. Jeremiah anajitia moyo, anasema hata wanaonitakia mabaya wataanguka wote, wataharibika, hakuna hata mmoja atakayesimama. Verse 12, verse 12, verse 12. Anasema, lakini ee Bwana wa majeshi, wewe wawajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Alafu verse 13, Jeremiah ana switch into praise and worship. Hata katika discouragement yake, verse 11, Jeremiah anasema namna gani? Verse 13 anasema, mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya mhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Sing to the Lord, praise the Lord, for he has delivered the life of the poor from the hand of the evildoers. Verse 14. Alafu verse 14, sasa tena anakuja anamalizia in total discouragement. Anaenda analaani hata ile siku ambayo alifanya nini? Alizaliwa. Anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Unaona mtu afiki kiwango cha kulaani siku aliyozaliwa, si ako discouraged sana? Yeah, ako very much discouraged. Anasema na hata ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile. Yeah. How many of you love celebrating your birthdays? Raise up your hands. If you love celebrating your birthday, raise up your hand like you mean it. Like if you don't celebrate, put your hands down. Because Alan here is putting his hand up. Raise your hand up if you love celebrating your birthday. Now, why are those hands reducing? And they were many. Yeah? Can I see your hand if you... Okay, thank you very much. You know the reason why I said Mureinue mikono, I was concentrating here on the men. On the men. And I found men here. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you men, celebrating birthdays is for children and women. I'm telling you. It's for women and children. You as a man, celebrate the day you bought a plot. Celebrate the day you began the foundation of your house. Celebrate the day you built a house. Celebrate the day you are starting that business.
Mambo ya vikeki vikeki, mwanaume tu mzima na vikeki vikeki, hiyo achia mama watoto na watoto wake, hiyo sio yetu. Haya, tukutane bungeni. Praise the Lord. Unasemaje kisa na usilete vitu? Oh, si kisa ni yeah. It's for mama na watoto. Ours is to buy cake for you people. For you people. You know, some of us, we don't even remember the day we were born. Like, ask me the day I laid the foundation of my house, I will tell you. Ask me the day I bought land, I will tell you. Hallelujah. Hiyo mambo. Unajua Anthony aliinua mkono ikafika hapa akawa ako. Hallelujah. So, imagine Jeremiah is saying, my birthday ikae bad. May that day never be too much. Wacha tuone anasemaje kuhusu birthday yake. Cursed be the day in which I was born. Let the day not be blessed in which my mother bore me. Alafu anasema, let the man be cursed who brought news to my father, saying, because mtoto akizaliwa news inaenda kwa baba. So kuna yule alikimbia akaenda akaambia baba Jeremiah, mke wako amezaa mtoto na ni mtoto mvulana. Anasema hata huyu mwenye alipeleka habari ya kuzaliwa kwangu afanye nini? Hata na yeye pia laana imgonge. Let the man be cursed who brought news to my father, saying, a man child be born to you. Making him very glad. Yani making my father very glad, because fathers rejoice when a son is born. So anasema hata yule mwenye alipelekea baba yangu habari ya kuzaliwa kwangu, anasema and let that man be like the cities which the Lord will destroy and did not relent. Let him hear the cry in the morning and shouting. Alafu 17 anasema, because he did not kill me from the womb, that my mother might have been my grave, and her womb always enlarged with me. Why did I come forth? Hii verse 18, wacha nisome Kiswahili ya mwisho. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Is that a man who is discouraged? Is that a man who is discouraged? Yes. This is a man who is discouraged. Alisema nilitoka tumboni aje? Ningekufia tumboni ili tumbo ya mama yangu ilikuwa ni grave. Yaani nikufia huko nizikwe huko. Nilitoka aje kuona hizi taabu? Because this man had been beaten, this man had been whipped, this man alikuwa amekataliwa kila mahali. Jeremiah was not a prophet ambaye alikuwa, and by the way, the only good message ambayo Jeremiah amewahi kuprophesy, do you know of any good message? Good sounding message that Jeremiah amewahi kuprophesy? Do you know of any? Ile mnajuaga zaidi? Jeremiah 29 verse inasemaje? For I know the plans I have for you, says the Lord. Na hata hiyo message ilikuja after watu wameenda wapi? Babylon. It was message Mungu alipatia Jeremiah, na Jeremiah alitumana iende Babiloni sasa kutangazia sasa Israel after they have been destroyed. Lakini wakati ambapo ilikuwa bado hawajaenda kule, Jeremiah never had, because Mungu aliita Jeremiah as a prophet to declare judgment upon Judah and Jerusalem for their idolatry. Sasa hangekuwa mchungaji ama pastor ama nabii wa habari njema, so alichukiwa na kila mtu. Jeremiah aliishi maisha ya kujificha, aliishi maisha ambayo hakaribishwi, aliishi maisha ambayo hapendwi na watu. Aliona akiwa very very discouraged. Akasema, Mungu, ni kwa nini hungeniua siku ya kwanza ambayo nilizaliwa? Wapendwa, we all face our low moments, our low moments. In this last of his recorded laments ya Jeremiah ambayo iko similar kwa ile ya Yesu in the Garden of Gethsemane, Tunapata, we find the highs and lows of human emotions. Haya maisha ambayo unaishi, mtu wa Mungu, nisikie vizuri, utakuwa na your highs, high moments, and you will also have your low moments. You will have your moments of grief and also you will have your moments of joy. You will have your moment of despair wakati you feel like nothing makes sense at all. Lakini let me tell you, you will also have moments of delight. Utakuwa na moments of perplexity where you don't know what to do. Ni kama umechanganyikiwa. But I want to tell you again, you will also have moments of praising God. Can I get an amen? Like Jesus. Jeremiah anatukumbusha ya kwamba even those who are faithfully serving God will have to become sometimes discouraged. So don't look at your discouragement and say, now you know I'm a child of God, why am I going through this? No, you will all have to face this. The servant of the Lord, a mighty prophet, like okay, mighty is my, nimejiwekea tu hapo, but there's nothing like mighty prophet in the Bible. Mighty belongs to God. Lakini nabii mkuu kama Jeremiah ali experience discouragement. Is there any other prophet who experienced discouragement, went through discouragement? Yes. Moses was discouraged. Si ndio? Another prophet is Elijah. Ama namna gani? Si mnakumbuka Elijah alisemaje? Elijah pia alilala chini ya mti akasema hata ni heri nifanye nini? Nikufe. Nikufe. Discouragement. Discouragement. Another one tutamwangalia kwa hizi a few examples ambazo nataka tusome. Now, brothers and sisters, what are the causes of discouragement? Ni kitu gani huwa kinasababisha hii hali ya kuvunjika moyo sana? You might come up with many, but let me just give you a few, seven causes of discouragement, but they are not seven in total. You can able to find other causes, mambo yanayo cause discouragement katika masomo yako. Number one ambayo nimeweka as number one cause of discouragement ni efforts with no visible returns. Efforts with no visible returns. Yaani unafanya kazi kwa bidii lakini hauoni matokeo mazuri ya bidii yako. Efforts with no visible or tangible returns. Returns. Mtu wa Mungu, na mfano ambao tunapata katika Bible moja ni Luke chapter 5 verse 5. Luke chapter 5 verse 5. I will just keep going quickly if you can just write your right. Luke chapter 5 verse 5 inasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Wapendwa, hii ni story ya Genezareti. You are all familiar with this story. Hawa jamaa walikuwa wamespend the whole night on the lake. They had worked hard. They had worked hard the whole night on the sea. But in the morning, not a single fish in the lake. Efforts with no visible return. Efforts with no visible return. Umefanya kazi, umefanya kazi, lakini unapoenda kuangalia bidii yako ambayo umefanya inakupatia matokeo gani, unapata neti haina samaki hata mmoja. That can be a cause of discouragement. Simon Peter, wakati Yesu alishuka hapo, Simon Peter was still suffering from what? Discouragement. So hata Yesu anapomwambia now, try it again, Simon Peter is bringing his discouragement. Anasema, Jesus, we've done zero work. We've done zero work. That one shows us ya kwamba this guy was suffering very discouraged. That's why walipatikana pale in the morning. They had not gone home. They had not, discouragement was there. Oh, Bwana mkubwa, we are, but it took Jesus time to look at Simon Peter. Na Simon Peter alipomwangalia Yesu mara ya pili na mara ya tatu, akaona huyu jamaa ni kama anamaanisha. And that's why Simon Peter complied. Lakini he had felt discouragement.
But when he tried at Jesus' command, when he tried again, the nets were full. The nets were full. I want to declare in Jesus' name that if someone you are here, bidii yako hauioni, try it one more time. Na unapoenda kutry, may you see a miracle. May you see a miracle. May you see a miracle. Sema, I will try it again. Sema, I will keep trying until I succeed. So wapendwa, this single verse is showing us ya kwamba discouragement can come, but when you keep trying, when you keep trying, you must get a result. You know, Simon Peter's story did not just end with the empty nets. Simon Peter's story ended with the nets full of fish. I declare to you in Jesus' name, neti yako inaenda kujaa samaki. Hiyo area ya maisha yako ambayo unafanya kazi kwa bidii na inakosa kuona matokeo, the season is changing. I am declaring to our people right now, I am releasing a prophetic utterance. I am saying the season is changing. Season ya empty nets inafika mwisho. Prepare yourself for a season of nets that are full. Prepare for abundance. Nasema prepare for abundance. Nasema prepare for abundance. Nasema prepare for abundance. Prepare for abundance. Sema, I refuse to give up. Yes. Number two reason, another cause of discouragement. Number two ni when results take too long to come. When results take too long to come. Matokeo yanapo, yani unatarajia, lakini unaona haya matokeo ambayo unatarajia kutoka kwa mambo ambayo unatarajia inachukua muda mrefu, mrefu. You might have even prayed, you might have even trusted God, you might have even worked hard, lakini unakuta matokeo yanakaa too long. Sometimes along the journey unakuta kwamba unakuwa discouraged. Maandiko matakatifu Numbers 21 verse 4 ambayo tulisoma. Numbers 21 verse 4, the Bible says wana wa Israeli, hii njia ilikuwa ndefu, lakini unajua hao walipotoka nchi ya Misri, hata wao walikuwa wanajua Kanaani sio mbali. Unaona hiyo maneno? Walikuwa wanajua Kanaani sio mbali, lakini by the time we are reading Numbers 21, wamechukua muda mwingi sana in the wilderness. Kwanza hata Numbers chapter 13 tayari Mungu alikuwa ameshatangaza watakuwa hapo jangwani for 40 years. So they were just rotating and round and round and they became discouraged of that way because now where is this Canaan? Hii Canaan iko mbali wapi? Hii Canaan iko mbali wapi? Kuna mwanasiasa mmoja katika Kenya ambaye alitarajia Canaan, lakini akapata crocodile zikiwa mto Yordani. Alipata mamba zikiwa Yordani, na mamba zikafunua mdomo na hawakuweza kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli hakuwahi ingia Canaan, si ndio? Hakuwahi ingia Canaan. So, when results take too long, what prayer can we do here? We are saying, Lord, by your mercies, Baba, usikubali baraka zetu zichukue muda mrefu. Yeah? That should be your prayer. Sema, Lord, usikubali baraka zangu zichukue muda mrefu. Say that prayer, say that prayer, say that prayer. Usikubali baraka zangu zichukue muda mrefu hata nikafa moyo. Kuna baraka Mungu ametuandalia. Baba, tunaomba siku ya leo katika ibada hii, vile baraka umeandalia huyu ndugu, vile baraka umeandalia huyu mama, vile baraka umeandalia hili kanisa, vile baraka umeandalia familia zetu, Baba, tunaomba zisichukue muda mrefu, tusije tukafa moyo, tusije tukawa discouraged, tusije tukawa watu ambao kana kwamba hatukuamini baraka zako Mungu. Tunakuomba Baba, kwa mapenzi yako ziachilie maishani mwetu, tukazifurahie katika jina la Yesu. Can I get an amen? Yeah. Unajua baraka wapendwa, nataka tuamini.
Mungu, baraka zikuje kama tungali tuko na uwezo wa kuzifurahia, si ndio? Yeah, unajua kuna baraka zingine zinakuja kama umezeeka sana sana, unakuta mtu uliamini Mungu hata kwa mambo fulani fulani, lakini zinakuja sasa, unakuta mtu naelekea miaka 90, 80 hapo, unakuta kibaraka kimetokea pa hadi sasa mtoto wako amefika US ama mjukuu, sasa itakana uenda Amerika. Sasa hata unaenda Amerika na 90 years, hata sasa hata kuingiza kwa ndege unabebwa. Sasa hata hiyo baraka unafurahia aje? Hata miaka 90 kwenda Amerika, wacha nikae tu hapa Shinyanga kwetu. Praise the Lord. Tunaomba hiyo baraka kwenda Amerika ikuje saa hii. Tunaomba ikuje saa hii, wakati ambapo tutaifurahia katika jina la Yesu. Si ndio? Number 3, another cause, wapendwa, another cause of discouragement ni ungrateful people. Ungrateful people, ungrateful people, ungrateful people. Numbers 11. Ungrateful people. Numbers 11. Na hii pia inamkasirisha na huwa inamhuzunisha sana Mungu, wacha hata sisi. Ungrateful people. Numbers 11 verse 4 and 5. Numbers 11 verse 4 and 5. Hebu sikiza tu hii maneno na uone kama wewe ni Mungu ama Moses, uone kama kwa kweli ungelipendezwa na hii maneno. Numbers chapter 11 verse 4 to 5. You don't have to open your Bible, but I will read it so that you can listen to it. Inasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na mitikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Alafu 6, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Imagine wako jangwani, Mungu anawalisha na mana, wanasema afadhali kule Misri zile, sasa hatuna chakula kabisa, kile tuko nacho ni hii mana tu. And God was feeding them daily what they needed. Now listen to what these ungrateful people are saying. In fact, Kiingereza kinasema ya kwamba we detest this miserable food. Imagine. Imagine. If you are God, what would you do? Hata ile makango wanasema walikuwa na vitunguu na saumu na nini, walikuwa wanapewa bure kule Egypt, walikuwa wanapewa bure. They were suffering. They suffering for it. Wanafanya kazi ya Farao, wanaumia ndio wapata kale kitunguu kanini kagani. Kwanza kwa vipimo in ration, aka kanyama kalikuwanga once in a week, lakini Mungu amewapatia chakula free of charge. They are not working for it. That's just wake up in the morning, pick what you can eat for that day, and you eat. The following day, the Lord's supply never stopped for 40 years. But the people who are being fed, look at what they are saying. We don't want this food. We don't want this food. Chakula mbaya hii, chakula mbaya hii, chakula ambao hawajaifanyia kazi, hawajui gharama yake, hawafanyi nini. Gharama hii ilikuwa ya Mungu, because hii mana was the body of Jesus Christ. Jesus Christ. Have you been, nani kwenu amewahi kuwa na experience na mtu ambaye ako very ungrateful? Have you never gone through that experience? Umefanyia mtu kitu na unapata ako na moyo wa ungratefulness. I want to tell you that is a very painful scenario to be in. Bwana Yesu asifiwe. I want to pray God to God for you. Wapendwa, be grateful to God, number one. And number two, be grateful to those people who bless your life. Can I get a better amen? Can we give the Lord a better amen? Can we give the Lord a better amen?
People inaletanga inaweza kufanya yule mtu ambaye inatakana akuwe very discouraged. Kuna watu pengine walikusaidia wewe, pengine but somehow you were very ungrateful, they withdrew their help. Yeah. Na hata inawezekana kuna wengine wewe ulikuwa unajaribu kusaidia, lakini ulipokea matusi baadaye, ukapokea vitu vingine baadaye. You have all the right to withdraw your help. Can I get a better amen? Yes, you have all the right. You have all the right. But because God has given us His word, anasema we need to love even those who are unlovable. So, tenda wema na uende zako, si ndio? Yeah, so by now, unajua hii statement ya kwanza ambayo nimezungumza ni ya Old Testament. Withdraw your help. That's Old Testament. But the New Testament says keep on helping them. And pray that one day watajua msaada wako, si ndio? So ungrateful people can be a cause of discouragement. You know, you are trying to do something, but your effort, watu wakakuwa very ungrateful, you became so discouraged. Na ukasema hata sasa kama nikusaidia nasaidia na hawaoni, I withdraw my help. Number four, another cause for discouragement is fear. Fear can be a cause of discouragement. The story is told in 1 Samuel chapter 17 verse 24 ya kwamba wakati the Israelite soldiers walikuwa wanaona Goliath, they were running away from him. Running away from him. Yeah. So fear inaweza kuwa another cause of discouragement. Some of you are just discouraged because of fear. You are just, yani uoga tu, uoga wa kitu hata pengine hakiko. Can I get an amen? Can I get an amen? How many of our school children are here? High school, high school, high school, high school. Raise up your hand. Raise up your hand. 1, 2, 3. I want to declare to you. Farina narudi shuleni lini? Ama mjaambiwa? Tuesday. Shule yenu ilichoma ama haikuchoma? Ilichoma tu. Haikuchoma. Yeah. So when you go back, don't go with fear. Just go with confidence. Shule yenu haitawahi choma ile muda uko hapo katika jina la Yesu. I declare watoto wetu ambao mko hapa. Kuna ile shule yenu imechomwa? Hakuna. Na shule yenu haitachomwa, hakuna mtu atakufa maafa kwa muda ambao uko pale, because the anointing has spoken. And to the land of Kenya, I declare haya maafa yakiwa ni ya kishetani, yakiwa ni mambo ya homosexuality na uchafu wa lesbianism, yanafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Now you look at the faces ambazo zilichoma wenzao, si unashangaa tu. Wasichana wako hapo very beautiful and very innocent looking one. Wanachoma wenzao and they lock the exit door from outside. From outside. What manner of spirit is that? Na unajua naturally hii ni ibada ya wamama. Naturally mwanamke alikuwa anajulikana kama yule mwenye huruma. Lakini sasa mwanamke akianza, wasichana wadogo hawa, mwanamke akianza kuonekana kama mnyama, hiyo roho ilikuwa imewachiwa inafanya kazi kwa wanaume. Wakina Osama bin Laden, wakina Adolf Hitler, wakina nani watu walifanya watu wakangamiza, wakina wale walileta Rwanda genocide, wanaume. Hii roho haitakani ipatikane. Wamama ni chombo cha huruma, chombo mliumbwa na huruma. Lakini sasa if mambo yanaanza kubadilika namna hii, watoto wasichana can be murderers, then we have a lot of reason to get worried. But we say, may the Lord's grace take over from there in Jesus' mighty name. Number six, number five, lost hope, lost hope, lost hope, lost hope, lost hope. Yaani tumaini ambalo limepotea. Inaweza kuwa another cause of discouragement. Ukipata mtu ako so discouraged, unapata kwamba amepoteza matumaini yote, yote, yote. Example is John 5 verse 7. John 5 verse 7, A story is told of the invalid at the pool of Bethesda. Yesu alipomuuliza, "Je, unataka kupona?" Huyu ndugu alijibu aje? Alisema, "I have no one." You know, what do you understand from that? It was a statement of someone who is totally discouraged. Discouraged. That's why unaona hata pengine ile haja ya kung'ang'ana at least ajiangushe ndani, hata ilikuwa imefika mwisho, pengine alikuwa yeye amelala hapo, hata taka sasa mambo ya kuanguka kwa hiyo birika, because ni muda mrefu amekaa hapo, tayari too long, amekuwa discouraged. Hata Yesu anapomuuliza, "Je, unataka kupona?" I have no one. I have just no one. Because amekuwa discouraged, amekuwa dumped pale na watu ukoo wake. Hakuna hata mmoja mwenye alikuwa willing akae tu na yeye pale mpaka masaa maji hapo amrushe ndani. He was an abandoned man, totally discouraged. So he had lost all hope. Lakini let me tell you, even in our lost hope, Jesus still comes to us. I said Jesus still comes to us. Jesus still comes to us. If there be anyone in this service, uliingia hii mkutano kama umepoteza hope yako yote, I am declaring to you, Yesu bado anakuuliza, je, wataka utendewe nini? Wataka kuwa mzima tena? Let us give a hand clap to Jesus. A hand clap to Jesus. A hand clap to Jesus. Do not lose hope. Lakini hata ukifika pale ile stage ya ku lose hope, let me tell you, hata hiyo kupoteza tumaini haifanyi Yesu akose kukuja. He will still come to you because he loves you. Number 6, wrong company. Number 6, wrong company. Number 6, wrong company. Numbers 32. Numbers 32, verse 9. Numbers 32, verse 9. Verse 9 inasema, kwa kuwa walipokwea na kuingia bonde la Eshkoli na kuiona nchi, wakawavunja mioyo wana wa Israeli ili wasikwee kuingia nchi Bwana aliyowapa. Wana wa Israeli walikuwa discouraged because of the report of the 10 spies who had brought a discouraging report. Sasa wana wa Israeli walijipata into a wrong company. Moses sent wrong people. Wakakuja wakaambukiza wana wa Israeli roho ya discouragement ambayo ilifanya hawa wasiendelee na safari ili kuingia katika nchi ya ahadi. Nataka niambie mtu wa Mungu siku ya leo, wrong company, the wrong company that you keep can be a source of discouragement in your life. Unaweza kuwa uko na goal nzuri, unaweza kuwa uko na malengo mazuri, lakini because you are surrounded by failures, people who have failed, let me tell you, spirits are contagious. Hallelujah. Discouragement is a spirit. If you spend your time with people who are not aiming the same aim you are aiming, wako kiwango cha chini, within a very few moments you will find yourself going down because of wrong company. Wrong company. A company of discouragers. A company of people who will tell you. Unaona sisi tukingana na hii masomo ya watoto wetu, hatung'ang'ani nayo tu kwa raha tu because tuko na, we face discouragement. Kuna watu wanasema hata siku hizi hakuna haja ya kusomesha mtoto, kwani kwa kazi zenyewe ziko wapi? Kazi zenyewe ziko wapi? But sisi we stand against every discouragement. Hallelujah. We stand against every discouragement. We declare baraka zetu zinatoka mbinguni. Hallelujah. Zinatoka mbinguni, lakini baraka zingine zinahitaji preparation. Sasa kama wewe hauna kisomo, hauja train in anything, now how will the Lord bless you? Sometimes the blessings of the Lord must meet preparation. You know, preparation. Wewe soma, kuwa na hiyo cheti, kuwa na hiyo career. One time, one day. One time, one day. One time, one day. The blessing of the Lord will come. Na watasema the requirements are, the qualifications are as follows. Unapata pa, unasema, "Thank you Lord. I had already done this." Unakuta you prepared yourself and a blessing has come. So we shall not be discouraged. I'm telling you, we are not, we We are not among those ones who are to be discouraged. I'm telling you, don't be discouraged. I said don't be discouraged. Let us move with the people ambao wamepiga hatua maishani. And that's one thing I've always been telling you, it brought a whole difference in my life. Wakati miaka kadhaa iliyopita nilipotoka from team ya my age mates, nikatoka katika hiyo timu ya, nikaanza kutembea na those who fly. Eh? Hallelujah. Si mnasikia Friday niko ndani ya ndege? Wewe unafikiri niko ndani ya ndege kimchezo? Ninakaa na watu ambao wakikuja na maprado zao, they are flying. Can I get an amen? Unajua nimekuwa nikifurahishwa sana mambo ambayo nimejifundisha. Wasichana wangu hao wawili wamenifundisha. Through them I've also learned. My daughter Whitney at Limuru Girls. Yaani ukienda Limuru Girls visiting day, kiwanja imejaa maprado, imejaa kama si Prado ni nini ingine? Mseme hizo magari zingine ni gani? Ma BMW ingine ni nini? Mercedes ingine ni nini? Probox ni wewe. Ingine ni nini? So unaona day one tukipeleka Whitney tulienda na matatu. Lakini tulipoingia nikasema, yaani ninakaa aje? Nikasema hii matatu, hii muda yote niko hapa Limuru Girls, hii matatu ishindwe. Nikapata George Wanjala. Hata George Wanjala nikamwambia upende usipende, opening day Limuru, closing day Limuru, half time Limuru. Na mimi nikaanza kuingia na kangu pale. Kwanza niko na my personal driver. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiingia pale wazazi wanasema, huyu naye mpaka ameandika driver kazi. Yeah, I have my personal driver. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilienda hivyo na nikashukuru Mungu nimepata anointing ya kupata gari hivi karibuni. Katika jina la Yesu. Amen. Now the same way my Redemptor, my daughter Moi Girls, hapa pia Moi Girls the same. Yaani magari, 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 magari. Sasa hapo pia hakuna mambo ya matatu. Sasa kwa sababu ni karibu, Uber tu tik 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 tik, Uber kana tu na tunaingia kama wengine, miguu ile miguu ile. Nasema Mungu nalipa hii gharama because nataka hii kiwango. You fly with the eagles. They fly with the eagles. I say fly with the eagles. Ninakuondoa pale kwa kuku, toka kwa kuku, toka kwa kuku. Toka kutembea na kuku, hata fly na eagles. Kuku haitambuliki kwa Bible, lakini eagles yanatambulika. The Bible says, for those who know their God, they shall mount on wings like eagles. They shall do exploits. They shall walk and not faint. They shall run and never be weary. We shall fly. So, wrong company, wrong company. Mimi nakwambia toka kwa hiyo wrong company. Sema Mungu akubariki na watu wazuri. Watu encourage us. People will push you. If you have one friend who encourages you towards a greater goal, that one friend is much worth than 10 useless people. Have I said something? Have I said something? I'm telling you, if you have one person who can keep you on track, anakwambia, no, this nonsense you are doing, let's do this thing right. Let's keep moving. Let's have a vision. If you get that one person, my friend, do not lose them. Huyo ni mtu wa maana sana kuliko 10 useless people, 10 useless friends. Yeah, Daudi alikuwa na moja. No, Daudi, Saul. Saul alikuwa na moja. Alipotafuta mapunda, mapunda hazipatikani, wakasema turudi nyumbani. Lakini alikuwa na mjamaa mtumishi akasema, no, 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 let's keep moving. Let's keep moving. Hata akamwambia tuone mtu wa Mungu, Asia. Hata kama hakuna sadaka, akamwambia no, wewe kama huna hapa. Akatoa mpaka sadaka yake, you know. Aliencourage Saul mpaka Saul akakuwa king, akameet Samuel because Saul was discouraged. Alikuwa anataka kurudi wapi? Nyumbani. Can I declare something? Kuna Mungu anakutumia an encourager. God is sending the right people in your life. Number 7, another last, na ya mwisho.
Discouragement ni when we want God to do it our way. When we want God to do it our way, inaweza kuwa pia a cause of discouragement. Unapotaka Mungu afanye mambo the way you want na sio vile yeye anataka. Maandiko ya mwisho naenda kusoma ni Jona. Jona, najua wengine hamjawahi soma Jona. Jonah chapter 4 verse 1 to 3. Jonah was very discouraged because alitaka Mungu afanye mambo vile yeye alitaka. Maandiko yanasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamuomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndio sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Verse 3. Basi sasa e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Look at Yona now. Sababu Yona alitaka Mungu aangamize Ninawi. Yona alitaka Mungu aangamize watu wa Ninawi, awaharibu, awadestroy. Lakini Yona alipoenda kuhubiri Injili, neno la Mungu katika mji wa Yona, maandiko ya watu wa Nineve, maandiko yanasema watu wa Nineve walitubu, they heard the message. Hata mfalme wao akavaa magunia, watu hao wakatubu, they repented. Na hiyo ikakasirisha Yona. Yona anaambia Mungu, unaona hii ndio mambo nilikuwa nimekataa kuja kuhubiri hapa. Hao watu walistahili uangamize, lakini badala ya kuangamiza umewaonea huruma, umewasamehe, hata umetangaza kutoka kwao. Mimi sitaki huduma, mimi sitaki, hata kama ni kuniua niue. Wapendwa, Yona alitaka mambo yawe vile yeye mwenyewe anataka. Let me tell you something, my brothers and my sisters. Even when God decides to bless your enemies, just give him praise. Hallelujah. Unajua Mungu anaweza kushangaza. Kuna watu wanataka kukosea hata ukasirike na useme Mungu naona leo umenifanyia, lakini huwezi jua along the way wale watu waligusa aje moyo wa Mungu, na unapata from nowhere Mungu amewabariki. Usikasirike, utake mambo yafanyike vile ambavyo unataka. Sometimes let me tell you something. Unaweza kuwa unataka jambo lifanyike hivi, lakini Mungu akafanya kivingine. Sometimes you can get discouraged. Sema sasa hii maneno mimi nilikuwa nataka ifanyike hivi. Always learn to accept God's will. After you have prayed, accept God's will. Tunaporudi kwa Jeremiah na tumalize and then we stand up, wapendwa. I think I should finish this message next Sunday. What do you think? Yes, that's the Jeremiah aliweza ku overcome discouragement. Discouragement. And he overcome discouragement. And how did he overcome? Nikupatie vipengele vichache on how you can overcome the spirit of discouragement upon your life. 5 minutes, I'm done. Then we start. Number 1, be honest about your feelings. Be honest about your feelings. Na hapo nimerudi Jeremiah 20 verse 7 inasema, Oh Lord, you induced me and I was persuaded. You are stronger than I and have prevailed. I am in derision daily. Everyone mocks me. Nataka nikwambie, ukitaka ushinde hii roho ya discouragement, nimesema number 1, be honest about your feelings. Wacha nikwambie, kuwa too honest with your feelings with God. Ambia tu Mungu kama uko discouraged, mwambie tu Mungu, I'm discouraged. Kuna Wakristo wengi ambao bado hawajajua ya kwamba Mungu anakubali kuulizwa maswali. Lakini ningependa niwaambie, hata unapomuuliza maswali, muulize maswali wewe kama mwanadamu, lakini umuulize kwa heshima yeye kama nani? Kama Mungu.
Him questions. Mwambie Lord. Angalia kama Hezekia alipata ujumbe, atafanya nini? Atapona ama atakufa? Atakufa, si ndio? Si aliuliza Mungu maswali. Kaambia Mungu, na hii kazi yote nimefanya, nimekutumikia. Na bado niko na nguvu, why? He was very honest. Wacha nikwambie, Mungu anapenda an honest heart. Kama tu unaona hili jambo Mungu, nataka nikuulize swali. Ask God. Share your feelings openly with him. Hapana ficha, hapana kuwa ile plastic Christian. Una feel ni kama lakini unasema Mungu, niko tu sawa. Wewe kama mwambie tu Lord, this time I am feeling pain. This time I am angry. This time I'm not at peace. This time, Lord, why would you do this, oh Lord? Why would you? And the Lord will give you an answer. So be honest about your feelings. God desires real people. Mungu hataki real people, honest and forthright, who pour out their hearts before him, bringing him all their motives and emotions. Number two, how to overcome the spirit of discouragement. Nasema be obedient, keep doing what you have been called to do. Be obedient, keep doing what God has called you to do. Hata even in your discouragement, keep doing what God has called you to do. That's verse 9. Verse 9 inasema, then I said, I will not make mention of him to speak anymore in his name. But his word. So Maria inasema, hata Yeremia alipokuwa anasema, sitatabiri tena, sitatoa unabii tena. Lakini the Bible says, Yeremia anasema, oh, but when his word came, ilikuwa inabidi mpaka nifanye nini? I continue to minister, to prophesy. So even as Jeremiah was complaining because of discouragement, he kept prophesying. He kept in his ministry. Nataka nikutangazie unayesikia tena, hata even in the discouragement, keep doing what God has called you to do. Success will come your way. I said success will come your way. I said success will come your way. Keep doing. Discouragement is there. Lord, I've not seen returns. Lord, I've been here too long. Keep doing. Lord, why are you taking too long? Keep doing. Why is my miracle delayed? Keep doing. Keep doing. Kama ni masomo, keep studying. Lord, why am I not improving this? Keep studying. Keep moving. Fighting against discouragement. Keep fighting against discouragement. Because hakuna mahali penye pako 100% perfect in this world. We will all have to face discouragements in one area or another, but we are not among those who are looking back. Number three, tunamaliza. Number three, be watchful and know that the Lord is with you. Be watchful. Be watchful and know that the Lord is with you. The Lord is with you. Unajua jambo la kushangaza ni Jeremiah, hata katika discouragement yake, verse 11 anasema, but the Lord is with me as a mighty, awesome one. Alafu anasema, therefore, watesaji wangu, my persecutors will stumble and they will not prevail against me. Hawatashinda. They will be greatly ashamed. Wale wanaotakia mabaya watapata aibu because the Lord is with me. Nataka nikutangazie, even in your discouragement, know that the Lord is with you. Sema, the Lord is with me. Sema, the Lord is with me. Yes, the Lord is with you even in your discouragement. Na ya mwisho, number 4, keep worshiping. Keep worshiping and praising him. Keep worshiping and praising him. Jeremiah alipraise in his discouragement. Tulipata alipraise ama hakupraise? Verse 13 anasema, sing to the Lord, praise the Lord, for he has delivered the life of the poor from the hand of evildoers. You can imagine Jeremiah, even in his discouragement, he was kept praising God and worshiping God. Nataka nikutangazie mtu wa Mungu, mwana wa Mungu unayenisikiliza, hata katika discouragement yako, keep praising God, keep praising him.
Kwa nini huwa tunaanza na thanking him na thanksgiving? Inawezekana uliingia hiyo mlango leo ukiwa totally discouraged, lakini tulianza na thanksgiving. Can I get an amen? We always have to go back to thanksgiving and praise. Thanksgiving and praise. Okay, nimewapatia njia ngapi on how to overcome the spirit of discouragement? 4. But you can look on the other causes. The other causes. What are niliwapatia causes of discouragement ngapi? 7. And turn them into how you can overcome the spirit of discouragement. Like for example, number 6, wrong company. So the opposite is to keep good company. You can overcome the spirit of discouragement by keeping good company. Unaweza kufanya hizi saba, have them in the opposite way, zitakupatia like now number 2, when results take too long, what is the opposite? The opposite is patience, isn't it? You can overcome the spirit of discouragement by patience. Patience. Uvumilivu ni tunda la Roho. So you can overturn the 7 and look on the other side of it, and then you find you can be able to list even to 10, 12 ways of how to overcome the spirit of discouragement. Can we arise on our feet in Jesus' name?